Jeshi la polisi leo Jumapili ya Juni 15, 2025, eneo hili la Ubungo Kibo limelazimika kuweza kuwatawanya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima Glory of Christ Tanzania Church ambao walikuwa wamekusanyika eneo hili pembeni mbele kidogo ya kanisa lao la Ufufuo na Uzima, ambapo waumini hao walipokusanyika ni pembeni ya barabara ya Morogoro Road. Waumini hao walikuwa wakifanya ibada na baada ya hapo walipewa amri ya kuweza kuondoka, kisha baadaye wakawa wameingia katika barabara na kufanya maandamano. Ndipo jeshi la polisi lilipochukua hatua ya kutumia mabomu ya machozi pamoja na mbinu zingine za kutumia nguvu kuweza kuwadhibiti waumini hao wasiendelee kufanya maandamano na huduma hiyo ya maombi na ibada waliokuwa wakifanya eneo hili.
Lipo kanisa hili. Hii ni Ubungo Kibo, jijini Dar es Salaam.
Naam, miongoni mwa mabango hayo tunayoona kama yalivyoandikwa. Naam, tayari zimetumika jitihada za jeshi la polisi kwa kutumia mabomu ya machozi na mbinu nyingine kuweza kudhibiti waumini hao ambao walikuwa wameingia kwenye barabara hii ya Morogoro Road hapa eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Jitihada zinaendelea za jeshi la polisi, tunaona vikosi vikiwa vimesogea maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuwatawanya wananchi hawa ambao ni waumini wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Naam, ni kama waumini hao tayari wameshapungua maeneo haya, huku askari wakiendelea kufanya escort ya kuwaondoa katika eneo hili ambapo sio mbali na lipo kanisa la Ufufuo na Uzima. Naam, ya maji ya kuwasha bila shaka inaitwa water cannon, kama water cannon kama sijakosea, ambayo linaanza kufanya operation hapa eneo hili la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa tulizopewa ni kwamba muda sio mrefu gari hili litaanza kutekeleza majukumu yake ya kuruhusu maji yaliyopo ndani yake kuweza kutoka na kutawanya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Glory of Christ Church, Glory of Christ Tanzania Church. Jeshi la polisi leo Jumapili ya Juni 15, 2025, eneo hili la Ubungo Kibo limelazimika kuweza kuwatawanya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima Glory of Christ Tanzania Church ambao walikuwa wamekusanyika eneo hili pembeni mbele kidogo ya kanisa lao la Ufufuo na Uzima, ambapo waumini hao walipokusanyika ni pembeni ya barabara ya Morogoro Road.
Waumini hao walikuwa wakifanya ibada na baada ya hapo walipewa amri ya kuweza kuondoka.
Wameanzisha kama maandamano ya barabarani ikionekana jitihada za kutaka kuwadhibiti waumini hao ambao waliamriwa kuweza kuondoka eneo hili na kuweza kuelekea
Kisha baadaye wakawa wameingia katika barabara na kufanya maandamano. Ndipo jeshi la polisi lilipochukua hatua ya kutumia mabomu ya machozi pamoja na mbinu zingine za kutumia nguvu kuweza kuwadhibiti waumini hao wasiendelee kufanya maandamano na huduma hiyo ya maombi na ibada waliokuwa wakifanya eneo hili.
baada ya ibada ambazo walikuwa wakizifanya kanisa hili kidogo ya lipo kanisa hili. Hii ni Ubungo Kibo, jijini Dar es Salaam.
Naam, miongoni mwa mabango hayo tunayaona kama yalivyoandikwa. Naam, tayari zimetumika jitihada za jeshi la polisi kwa kutumia mabomu ya machozi na mbinu nyingine kuweza kudhibiti waumini hao ambao walikuwa wameingia kwenye barabara hii ya Morogoro Road hapa eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Jitihada zinaendelea za jeshi la polisi, tunaona vikosi vikiwa vimesogea maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuwatawanya wananchi hawa ambao ni waumini wa kanisa la Christ Tanzania Church. Naam, ni kama waumini hao tayari wameshapungua maeneo haya, huku askari wakiendelea kufanya escort ya kuwaondoa katika eneo hili ambapo sio mbali na lipo kanisa la Ufufuo na Uzima. Naam, ya maji ya kuwasha bila shaka inaitwa water cannon kama sijakosea, ambayo linaanza kufanya operation hapa eneo hili la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa tulizopewa ni kwamba muda sio mrefu gari hili litaanza kutekeleza majukumu yake ya kuruhusu maji yaliyopo ndani yake kuweza kutoka.